Ujambo mtazamaji wa Mpenja TV, mimi ni Teddy Tino na leo hii tunazungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo katika fainali ya Muungano Cup kule Zanzibar, ambako siku ya hapo kesho tutakwenda kukutanisha timu za Simba na Yanga. Nani anakwenda kuwa bingwa? Tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo katika Muungano Cup. Nipo na mwanachama wa Young Africans maarufu kama Mzee wa Utopolo. Nataka atupatie maoni yake. Je, Simba wanaweza wakafanya mabadiliko wakakata ule uteja kwa Young Africans ama Yanga wataendeleza ubabe siku ya hapo kesho? Uhali gani?
Mimi niko vizuri kweli kweli kama rais wa keke wote Tanzania. Yaani ukiangalia nyuso hapa inatabasamu na mvuto wa hali ya juu, kwamba mechi nilikuwa naitamani kweli kweli na kwenda kukutana na vibonde wangu mwembe waoni pombe ya ngomani. Kwa jinsi nilivyokuwa nawatamani wale watoto kama mtoto anavyotamani ubwabwa, alafu mwisho wa siku ule ubwabwa unamnyima, kuna vitu fulani fulani unakuwa unamnyima. Na mimi ndo maana kwenye robo finali unaona niliingia kwa kishindo chuma nne mtu kala pale. Yule nani yule wanamuita Maembe, Maembe nikayakurupusha yale maembe yale. Mwisho wa siku sasa toto la Mudi likaenda kukutana na nani huyo? Wakaenda kukutana na Mlandege. Sasa Mlandege alikuwa ni mbabe wake kwenye kombe la Mapinduzi. Mpaka madakika 90 zilivyosha pia mtoto wa Mudi katota pale. Mlandege akaondoka na kombe mpaka nyewe kina Baraka Mpenja mkaandika kwamba mnyama nani ndege amla mnyama au mnyama kaliwa na ndege, si unaelewana sio? Lakini Mlandege kwa ubora aliokuwa nao alishambulia alizeti zote mpaka anakwenda kuingia kwenye nusu finali. Mimi nashangaa sasa kama Singida Black Star AKM Alizeti alifungwa na wale Mlandege, inakuwaje anakwenda kukutana na wale wachakalikaji mwisho wa siku eti Mlandege anafungwa na wale wachakalikaji. Mimi mwenyewe ndio nikasema kweli mpira una mambo ya ajabu kweli kweli. Lakini yote kwa yote mimi nilichokuwa nakitaka mtoto wa Mudi kwenye finali. Maana alikuwa anasema oh, wamerudi. Sasa nikana wauliza mmerudi mlikuwa wapi? Lakini maadamu wameshaingia kwenye 18 zetu tunasema very good, karibu kiumeni, karibu ni kiumeni. Wanakuambia dem kajileta geto, mwenyewe kajileta geto bila kutaka. Namshukuru Mlandege kwa kujivunja, kwa kujitoa, kwa sababu ukiangalia ule mpira jinsi alivyocheza cheza Mlandege na wale watoto wa Mudi, unaangalia Mlandege alikuwa ni bora kwenye 45 za kwanza. Mimi nikawatumia message, Mlandege mbona mnajichelewesha, jitoeni. 45 za kipindi cha pili kwenda kuhitimisha dakika 90, Mlandege akaanza kujivunja vile. Sasa kujivunja kwenyewe, wewe angalia goli la kwanza lile, unaona kabisa Mlandege alikuwa anajivunja. Angalia yule golikipa Mlandege kakimbia kaacha mlango wazi, na kata anajua kuna vibaka anacheza hapo. Mwisho siku pia alivyoacha mlango wazi, unaambia yule kibaka kaingia. Chuma cha kwanza hicho. Chuma cha pili offside. Sema referee akasema hey, lazima niweke kati ili muende kwa wanaume huko. Karuhusu hivyo kwa kigoli cha offside. Akasema naam, referee tunapotaka namna hiyo. Goli la tatu limefungwa, yani golikipa ule mpira uliopigwa, golikipa kutaka kuhangaika, kasimama kama imamu wa msikiti. Chuma cha tatu hicho. Baada hapo pia mtoto wa mtu akamwambia karibu kiumeni. Lakini sasa
Lakini tuongee uhalisia. Kabla ya mechi Ally Kamwe aliandika kwamba fainali ya fainali itakuwa ni Yanga na Mlandege. Lakini tuongee ule uhalisia, ni kweli mmefurahi kukutana na Simba? Wengi walikuwa wanajiandaa kukutana na Mlandege.
Unajua Ally Kamwe pale kazungumza mechi ya finali tunakwenda kukutana na wale Mlandege kwa sababu unajua yule mimi kwanza simkoza, alikuwa sahihi kwa sababu akiangalia Mlandege kwa kikosi chao alichokuwa nacho, akiangalia na hawa papatuaji ambao wanapiga pila kombolela yake pila gimbi, mimi mwenyewe nilijua dhahiri kabisa toto la Mudi linaenda kufa kama akafungwa Singida mwenye kikosi bora na wale Mlandege, alizeti zote zilishambuliwa na ndege. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nikiangalia ile mechi na jinsi walivyocheza siku hiyo kwenye kombe la Mapinduzi, nikajua toto la Mudi linaenda kufa, na mtoto wa Mudi alivyokuwa mwoga tukajua lazima akimbie kwa sababu anatuogopa, kwa sababu uwanja ule tulishasemaga uwanja unaitwa Guantanamo Bay. Kwa hiyo sasa akikumbuka kwenye ligi kuu Tanzania bara tulikutana kwenye uwanja ule ule miezi kadhaa kadhaa iliyopita, sare pale. Mtoto wa Mudi tukamwacha anashangilia na mavuvuzela, tukasema mtoto wa Mudi kaishiwa, yani anashangilia sare. Kaupiga mpira usiokuwa na mafanikio. Unajua duniani kote mpira wenye mafanikio ni ule wa kwenda kumfunga mtu goli nyingi nyingi, ni ule wa kwenda kuchukua pointi tatu. Sasa wewe unapiga kona 100, chenga chungu mzima, pasi milioni 3.5, lakini ukiangalia kwenye ubao buyu buyu 0-0, unaona jinsi kwamba wewe
Sasa kesho inakuwaje?
Yaani kesho pila unaokwenda kumpigia mtoto wa Mudi, na ndio maana ukiangalia michezo yetu yote mtoto wa Mudi, kwanza ile mechi ya Mbeya City tulivyompigia pila baba mkanye mwanao, walimtuma ule mchezaji wao yule mwalimu, mnamuita si mwalimu, mimi namuita mwanafunzi, aje angalie Gonzalez anatumia mfumo wa aina gani. Alivyoona ule mpira dhidi ya wale nani tuliotoka nao sare kule Mbeya, kule nani Mbeya kule wale Mbeya City, akarudisha majibu kwa kocha wake kwenye benchi la ufundi kwamba baba wale wanapiga pila baba mkanye mwanao. Sasa kwenye mechi ya Muungano kama ndo watakwenda kucheza na timu yoyote ile, kwamba labda wewe Gonzalez na wewe nenda kasome. Na ni kweli kwenye mechi tuliocheza na wale wafunga madishi, wakati namuuliza pale wewe ile sare ya kwa Mkapa ulipataje pataje? Siku hiyo unajua yule mfunga madishi nataka nimkande tano pale. Aloni haribia mfumo siku ile ni yule nani yule kocha wao yule Bakari yule, kwa sababu alikuja kusoma mfumo, yeye alikuja kuharibu show pale, kwa sababu yule Bakari alitaka aje kusoma mfumo akana
Na nyie juzi wakati Simba anacheza na Mlandege niliona kocha anasoma mifumo pale.
Sisi hatukusoma mfumo, sisi tulikuwa tunamwangalia Mlandege anavyomla mnyama. Sio nielewana, kuna mtu alikuja kutusoma sisi tunavyopiga pira uinome pira uyanga sio pira baba mkanye mwanao. Alafu sisi tulikwenda kuangalia mpira wa Mlandege anavyomla mnyama pale. Lakini mwisho wa siku ndege yule alivyoona wananchi, alafu tulikuwa tunambonyeza jitoe, na kweli Mlandege unaona kajitoa, kwa sababu ukitaka ujue Mlandege alikuwa bora nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Kwa nini tusiwe waongo? Kwa nini wewe muongo jamani? Angalia 45 za kwanza mpaka zinakwenda kutamatika, mtoto wa Mudi kapelekewa pira uinome, unaambia ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini ulimi ndala. 45 za kwanza pia kijola. Sio unaelewana? 45 za kipindi cha pili ndo Mlandege akajivunja, kwa sababu akajua kabisa nikienda kukutana na wananchi afu yeye ndo bingwa mteteza ataniwamba nyingi nyingi. Sasa inakuwaje tusimikie mnara wa 5G huku Zanzibar? Hey, kaamua kujivunja pale, kajitoa, kakurupuka pale, kamwachia mtoto wa Mudi nyoya. Ukitaka uamini kwanza mtoto wa Mudi mwenyewe mechi ya kesho anaiogopa. Angalia baada ya dakika 90 za juzi alivyocheza na wale Mlandege soko na mabawa. Yule kocha wao Bakari hana furaha, timu limeshinda. Yaani lakini kocha hana furaha.
Lakini juzi baada ya kushinda uliona walikuwa na furaha, wanasema wameshalipa kisasi, alafu wakaandika kwenye peji yao pale anayefuata ni Kilopolopo.
Kwanza watoto wa Mudi wale, unajua siku zote ukimwona hata mgonjwa anarukaruka sana kitandani, huyu unajua ana dalili zote za kufa. Unajua kwanza ile mechi ile mtoto wa Mudi ameingia vile, kwanza angesema agongwe na wale Mlandege kwamba angeonekana kibonde mbele ya Mlandege, alafu vile vile anaona tungemcheka kwa kupigika tena na Mlandege. Sasa yule pale kaingia kwa kujikaza kwamba aondoe aibu, lakini kiukweli kabisa anajua kabisa hiyo tarehe 29, yani kesho anaenda kufa. Baba Yanga muogope akiliona kombe ujue.
Kesho anakufa pale Amani.
Ana uwanja wa Guantanamo. Alafu sasa kwenye mechi ile tulotoa sare pale tukamwambia tumekubufua mara 6.5. Unajua ile kilikuwa kipindi cha Ramadhani. Mtoto wa Mudi alitumia, kuna kamera zilimfuma pale mtoto wa Mudi.
Ramadhani hawalogi bwana.
Watoto wa Mudi kwenye mechi ile ya Ramadhani, sisi hatukwenda sehemu yoyote. Benchi la ufundi lilitulia tukacheza pia Winome. Na ndio maana ukiangalia mtoto wa Mudi alijipapatoa papatoa akacheza mpira mkubwa.
Kwa hiyo lile lilikuwa pira chukuchuku.
Nimekwambia hivi, yani unaambiwa safari hii ndio maana ukiangalia mpaka siku ile unaambia man of the match kwenye mechi ilikuwa ni nani?
Ukuwa na viungo vyovyote.
Hivi mtu amepiga mpira mkubwa ameshindwa kupewa man of the match, lakini yule aliocheza mpira mdogo ndo kapewa man of the match. Si ndio alikuwa Diana na alikuwa man of the match katika mchezo ule?
Huoni kama hiyo ni red flag pia kuelekea kesho?
Yaani kesho kama yeye alipita na si kesho, babu yangu nishaongea naye Iringa kule kwamba kwenye Ramadhani ile tulimwacha, ilikuwa ni mwezi mtukufu. Sasa tulikuwa tunamrudia ala. Sasa siku ya kesho, yani unaambia kesho kama kipita na sisi tunapita hiyo mechi kesho achomoki. Alafu alivyokuwa na bahati mbaya kiumbe yule jamani, namuonea huruma. Namnyosha kesho kule na mkanda na mbufua kule. Alafu mwisho wa siku tunarudi siku ya Alhamisi hapa, tunakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili karibu kiumeni tena. Yani jinsi gani alivyokuwa na maumivu.
Kuna mazindiko yamefukuliwa kule Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pengine tutaanza kuona nguvu zikianza kumwishia mmoja wapo kesho.
Toto la Mudi hilo. Pale kwa Mkapa katika uwanja ambao alikuwaga na kauli mbiu ya kuutumia ule uwanja na kauli tata mpaka watu tulikuwa tunafikiria. Kwa sababu mtoto wa Mudi hivi haiwezekani mageti yote kwa Mkapa pole, lakini mtu anakwambia hatoki mtu. Sasa wewe
Sasa kwani hii kauli ilikuwa inakutisha?
mtoto wa Mudi wewe anakwambia kwa Mkapa hatoki mtu, na wakati tukipiga mahesabu na wewe jiulize sasa, wewe mwenyewe jiulize kwa nini mageti yako mengi pale kwa Mkapa, alafu mtu anakwambia kwa Mkapa hatoki mtu.
Na walikuwa hawatoki Waarabu walikuwa.
Lakini tunaona kwenye miaka ya hapa karibuni hapa watu wanakurupuka tu, akija Mwarabu kakurupuka, akija Azam mfunga madirisha na kurupuka, akija Yanga na kurupuka, kaona pale nishaloga mpaka nimejiloga mwenyewe, uchao umemrudia mwenyewe. Na ndio maana ameamua kupakimbia.
Kwa hiyo mwanzoni hii kauli mbiu ya hapa hatoki mtu mlikuwa mnaiogopa sana.
Nani mimi? Mimi kwanza kwenye kauli ile ya hatoki mtu. Unajua zamani kwanza mtoto wa Mudi ukifuatilia sana mipira yake akasema kwa Mkapa hatoki mtu. Mara nyingi sana alikuwa anatumia mvua.
Na kweli siku hii kigonga mvua kwa Mkapa achomoki mtu. Lakini na sisi tukaona huyu anatumia mvua. Dawa ya mvua ni nini? Upepo. Sisi tukaleta siku tulikuwa tunacheza, si ilikuwa mechi ya ligi ile. Yeye akaleta, akataka kuleta mvua, wingu limekusanyika mvua kama yote. Tukaleta mapepo na nini, mawingu yote kapepesuka pale. Kala chuma tatu pale kwa Mkapa pale. Baada ya hapo mtoto wa Mudi mambo ya ushirikina akaacha. Mimi napigaga simu kwa babu.
Basi na nyinyi mliloga kwa Mkapa, sio si.
Sisi unajua kwanza, unajua Mwenyezi Mungu anakuambia unaweza kwenye kuomba kupo aina nyingi. Unaweza ukatumia mambo ya ukinyemba wenye ushetani ndani yake, ila unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu mwenye baraka tele. Sisi tunamuombaga Mwenyezi Mungu mwenye baraka tele, sio mambo ya ukinyemba. Ila mtoto wa Mudi yeye kwa sababu ana mambo ya ushirikina, hata nguo zao unaona kabisa zimekaa kiushirikina shirikina shirikina. Yale madudu yalofukuliwa kwa Mkapa pale. Sasa kuna mtu anakwenda kuishiwa nguvu. Wewe jiulize, yeye akiwa mwenyeji kakimbia nini kwa Mkapa kama yeye mwenyeji?
Huo mzee. Uliwahi kuona wapi wanaloga na nguo za kijani?
Nani mtoto wa Mudi? Sasa
Ndio yaani ushawahi kuona wapi wanaenda kuloga watu wamevaa nguo za kijani au za blue?
na ndo ujue kabisa kumbe watoto, ndo ujue kabisa mtoto wa Mudi mshirikina, kwa sababu mimi sijawahi kuona mganga ana nguo nyekundu, mganga ana nguo za kijani, sijawahi kuona mchawi ana nguo za kijani.
Kwa hiyo nyinyi hamloga
Mganga utamkuta ana nguo nyeusi, wanatumia watoto wa Mudi.
nyeupe,
Waganga wanatumia nguo nyeupe, ndo watoto wa Mudi. Waganga anatumia nguo nyekundu, huyo ndo anaitwa kiongozi wa wachawi wote.
kwa hiyo nyeusi hamuitumii.
Yaani ukiikuta labda tunafuata ile ukala black tu, lakini uhalisia wa Yanga tunafuata, yani sisi tunafuata ule color black ya Mwafrika.
Si mna jezi nyeusi.
Si unaelewana sijui. Kuna mtu ambaye uhalisia wake ni mchawi na mambo ya ukinyemba, alafu kuna mtu kuweka ile rangi amefuata uhalisia wa color black ya Mtanzania hii.
Kwa hiyo Simba wao ile rangi ni wameweka kwa ajili ya kuloga.
Watoto wa Mudi washirikina wale. Wewe nitafutie mganga yoyote, nitafutie mganga yoyote mwenye nani? Mwenye nguo ya kijani. Nitafutie mchawi yoyote mwenye nguo ya kijani. Lakini tafuta mganga mwenye nguo nyekundu, wapo kibao. Tafuta mganga mwenye nguo nyeupe, wapo kibao. Anayetumia nguo hizi ni nani? Watoto wa Mudi. Kwa hiyo wamekaa kiushirikina shirikina. Na ndio maana hata kwenye miaka karibuni karibuni mtoto wa Mudi alikuwa anaenda kwa Mkapa anarudi kinyume nyume. Haya, mchawi ushawahi kumuona anaingia ndani anakwenda kimbele mbele? Lazima arudi kinyume nyume. Kwa hiyo hata mtoto wa Mudi sasa hivi ilifikia kwa Mkapa anarudi kinyume nyume. Sasa kajiroga mpaka kaloga ule uwanja kwa Mkapa mpaka akajiroga mwenyewe, uchawi unamgeukia. Ndio maana ule uwanja sasa hivi wanamkimbia, anaukimbia, anaona wa moto sasa hivi. Ndio kakimbilia kwenye mananasi wapi kule Bunju kule. Kwa ule boko kule. Alafu sasa
Kule sio pazuri bwana kwa wananchi, mkiendaga pale lazima mweweseke, mkishinda pale kijasho chembamba lazima kitoke.
Kwanza nikiangalia mtoto wa Mudi na kwenda kukutana kwenye uwanja Meja Isamuhyo, na ndio maana mtoto wa Mudi aliamua kuvuta kumbukumbu na historia. Tunapokutanaga na JKT Tanzania kwenye viwanja vingine, JKT Tanzania nageuzaga kama mwembe wa ungwani, wa uwani, nikitoka na tikisa tu. Lakini tukiendaga pale Meja Isamuhyo, ala, uwanja mgumu ule. La, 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 la. Sasa ndio maana mtoto wa Mudi akaona Yanga uwanja ambao unamsumbaga ni upi? Meja Isamuhyo. Na ndio maana yeye mwenyewe kwenye akiwa yeye mwenyewe akaamua kutupeleka pale pale. Sasa hiyo mechi tunaenda kuruka naye. Na hii pira unaokwenda kumpigia siku ya Jumapili pale pale Meja Isamuhyo, mpaka wanajeshi wote watatushangilia sisi. Kwanza pale atarusha kifurufumbe cha mawe. Kiukweli kabisa hata kina Mangungu wenyewe watafurahi kwamba hawatobuguzwa na watoto wa Modi, kwa sababu wanajeshi wale jamani hawajuagi sheria wala wanajua amri. Yaani mpira ukisha pia umegongwa hujagongwa, nenda nyumbani. Mimi nawasia hata wazazi wenyewe watoto wa Modi, wakiona mtoto wake mpaka saa 3 hajarudi nyumbani, wawatafute kwenye makambi ya kijeshi. Kwanza nimefurahi sana kupelekwa mechi mpaka sasa nimefurahi yani mtoto mle. Alafu sasa marefari wameletwa wa Moroko. Unaona bana? Maana wanasema Arajiga hamtaki, Kayoko hamtaki, sijui nani hamtaki, sijui Tatu Malogo hamtaki.
Kwani nyinyi Yanga hamjawahi kukataa waamuzi?
Lini kwenye mechi ile ya ligi kuu Tanzania bara kuna walaanzisha ule msemo wa kusema hatucheze na mtoto wa Mudi kakata kuja eti mimi sijafanya mazoezi. Wewe uwanja kwa Mkapa hujui mpaka hujafanya mazoezi.
Lakini hatuchezi mlianzisha nyinyi.
Alianzisha mtoto wa Mudi kwa sababu mtoto wa Mudi kwenye siku ambayo anakwenda kufanya mazoezi ndo aliposti na mpaka nyinyi mkaposti watoto wa Mudi waigomea mechi kesho, na ni kweli tukajua masiala kweli siku ya pili yake mtoto wa Mudi akutokea pale. Ukiulizwa kwa nini? Oh, sijafanya mazoezi. Wakamuuliza uwanja kwa Mkapa hujui wewe, juzi tumetoka kucheza na shoga yake mfunga madishi hapo.
Kwa hiyo Morocco
Sasa wameletwa wa Moroko. Lakini kwanza Moroko kwanza tushtuki. Kwa sababu wa Moroko kwenye ligi kuu Tanzania bara wakati imeisha hapa, ile ngoma hatuchezi ile. Ilibidi watoto Mudi wachague refa. Ndio wakachagua na wanasema wao marefa kibongo bongo hawataki. Wakaletwa wa Moroko. Mtoto wa Mudi hajatota chuma mbili pale.
watoto wa Misri wale.
Walikuwa Misri, wa Moroko na wa Misri wale wale tu. Wote Waarabu na Wapemba hujuana kwa vilemba. Mtoto wa Mudi hajafa pale na wa Moroko hapo pale. Sasa nitashangaa nini Waarabu waje wasimamie sheria 17 tena 50. Mtoto wa Mudi yo mechi achomoki. Anaenda kufa mapema tu. Hapo Meja Isamuhyo.
Tumalizie.
Kesho ngapi pale? Maana unajiamini sana, unasema kesho ubabe kama kawaida pale eti pale nanili Amani Complex pale. Ngapi?
Mimi nikiwa daktari, kwa hiyo mgonjwa anapokuja namfanyia check up, ana malaria ya kiasi gani na nimpe dawa ya aina gani na nimtundikie dilipo la aina gani. Na ndio maana ukiangalia timu zote ambazo nimetoa nazo sare, nikasema mimi nikiwa daktari kwenye mzunguko wa pili, nyinyi wagonjwa mtakuja kutibiwa kwenye hospitali yangu. Na ni kweli mmoja akajipendekeza, kaja kwenye hospitali kutibiwa, yule nani yule Mbeya City, tukampa kwinini sita tukamtundikia pale, huyo kakurupuka. Akaja mfunga madishi, kabla sijakutana naye kwenye ligi kuu Tanzania, nikakutana na Zanzibar kule, nikamwambia wewe nilitoa naye sare Benjamin Mkapa, na wewe una malaria mbili, nikamtundikia dilipu mbili, yule kwinini mbili, nikampa mfunga madishi. Sasa mtoto wa Mudi naye mwenyewe zamu yake kwenda kuchomwa sindano. Huyu nisipomtundikia dilipu sita sijui mimi. Kesho dilipu sita zinamhusu, yani chuma sita zimesimama.
Pale Amani Complex pale.
Mimi nakwambia ule uwanja unaitwa Guantanamo. Jamani, kina Mpenja si mtakuwepo pale? Njooni mshuhudie mauaji ya halaiki. Njooni mshuhudie kifurufumbi kinachokwenda kumdondoshea mtoto wa Modi. Kwanza nataka nirudi na kombe la gode. Yaani mtoto wa Modi aenda kaninyang'anye mimi bingwa mtetezi. Yaani nyie kina Baraka Mpenja mwende mkaandike kwenye ma Instagram na ma YouTube eti oh, bingwa mtetezi anyang'anywa kombe na watoto wa Mudi. Yaani mimi nichekwe. Toto la Mudi hili mwenye pila kombolela. Mimi napiga pila winome, pila gimbi, mtoto wa Mudi yule. Jamani, jamani dunia inavaa kaptula, mtoto wa Mudi akinifunga. Wala watoto wale kelele zao ni sawa sana maisha ya mbwa, anapiga kelele usiku kukicha akafa na kufariki. Jamani, kesho sio mbali ndugu zanguni. Mtoto akililia wembe, mpe mtoto kauta, mtoto kauta, kaja mwenyewe geto akia Mungu.
Kaja mwenyewe sawa sawa bwana we.
Lazima afe. Lazima achukue chembe kidevu.
Bwana anakuambia mtoto kautaka amekuja mwenyewe kesho pale Amani Complex Zanzibar. Nyasi zile za Guantanamo Bay ambako Young Africans wameupa jina hilo ule uwanja utakwenda kuamua nani atakwenda kuwa bingwa wa kombe hili la Muungano Cup, ni Simba ama ni Yanga? Yanga ataendeleza ubabe wake ama Simba atafuta uteja? Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Moyaudi Poison Khan, na hii ni Mpenja TV.